بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. قال: الباب التاسع في النجاسات وكيفية تطهيرها. Leo tuko katika mlango wa 9 tukiwa bado tunazungumzia masala ya kujitahirisha. Albabu tasi, mlango wa 9, fi najasat, unazungumzia kuhusiana na najsi, wa kaifiyati tathhiriha, na jinsi ya kujitahirisha kutokana na najisi. Wa fihi masail, na kwenye mlango huu kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, taarifu najasati wa naw'aha, utambulisho wa najisi na aina mbili za najisi. Najisi ni kitu gani au ni nini, na ni zipi aina mbili kuu za najisi? Qala an-najasa, najisi, hiya kullu ainin mustaqdharatin, ni kila kitu kichafu, amara shari'u bijtinabiha, ambacho sheria imeamrisha kukiepuka na kuwa mbali nacho. Kullu ainin mustaqdhara, kila kitu kichafu, amara shari'u bijtinabiha, ambacho sheria imeamrisha kukiepuka na kuwa mbali nacho. Qala wa hiya naw'ani, na najsi imegawanyika sehemu mbili kuu. Najasatun ainiyatun au haqiqiya. Aina ya kwanza inaitwa najasatun ainiya au haqiqiya, ni ile najisi ya dhati au najisi ya ukweli. Inakusudiwa aina gani ya najisi hapa? Qala wa hiya allati la tathuru bihal. An-najasatu al-ainiya, najisi ya dhati au najisi ya hakika, hiya allati la tathuru bihali, ni najisi ambayo haitahiriki kwa hali yoyote. Kwa nini haitahiriki? Lianna ainaha najisa, kwa sababu kitu chenyewe ni najisi. Yani ni ile najisi ambayo asili ya kitu chenyewe ni najisi. Kwa hiyo tahirisha utakavyotahirisha, madamu hicho kitu kipo hakiwezi kutahirika. Qala karauthi alhimari, mfano kinyesi cha punda. Utakifanyaje ili kiwe tahara? Utakifua au utakiosha au utakisafisha? Safisha utakavyosafisha, bado kitakuwa kinyesi. Qala waddami, na damu, walbauli, na mkojo. Hizi zinaitwa an-najasatu al-ainiya, najisi za dhati. Taban hapa kwenye damu kuna kauli za wanachuoni kwamba je, damu ni najisi au sio najisi? Na kauli ambayo wanachuoni wanaitetea sana kwa dalili, wanasema damu sio najisi, labda damu ya haidh au mfano wa damu hizo, nifas, hizo zitakuwa ni najisi. Lakini damu kwa maana ya damu kama ile ambayo inamtoka mtu labda akijikata, wengi katika wanachuoni wanasema damu hiyo siyo najisi. Kwa nini? Kwa ushahidi kadhaa. Miongoni mwa ushahidi wanasema masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanaingia katika viwanja vya vita, wanapigana, wanajeruhiwa, damu zinawatoka, lakini mwisho wa siku wanaswali wakiwa katika hali hiyo hiyo, kwa sababu kuna swala inaitwa salatul khawf.
Swala ile ambayo inaswaliwa watu wakiwa katika fadhaa ya vita, na mara nyingine hali inaposhtadi wanaswali hata kwa kuashiria wakiwa juu ya vipandwa vyao kwa mfano. Kwa hiyo ni hali ambayo watu hawasalimiki kuwa nguo zao zimeingia damu. Lakini kadhalika katika vile wanavyovitumia ushahidi kuwa damu sio najisi, wanasema aliyekufa shahidi hakuna usheria wa kumuosha huyu, anazikwa na damu zake. Lao hii damu ingelikuwa najisi, basi ingekuwa hatujamtendea haki huyu shahidi, angalau tungemsafisha kutokana na hiyo najisi. Lakini madamu anazikwa hivyo hivyo alivyo, na kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, hiyo damu iliyokuwa inatoka wakati wanapambana katika vita itaonekana pia siku ya Kiyama, lakini muonekano ni muonekano wa damu, harufu ni harufu ya manukato. Aidhan, katika hoja walizozitumia kwamba damu sio najisi ni tukio moja ambapo kuna masahaba wawili walikuwa katika zamu ya lindo, arribat, kuwalinda mashahidi, labda wameweka kempo hapa, kwa hiyo watu wanagawanywa, huyu atalinda upande huu, zile njia ambazo zinamfikisha adui ile sehemu, labda hawa watalinda huku. Kwa hiyo kuna kipindi masahaba wawili walikuwa katika lindo, kwa hiyo wakawa wanapeana zamu, labda huyu anapumzika kidogo mpaka saa 6, yule alikuwa yuko macho na yeye analala baada ya hapo. Kwa hiyo mmoja akiwa katika zamu alikuwa anaswali, wakaja maadui kuona kwamba kuna mtu pale kasimama, lazima waanze naye kwanza ndio aweze kulifikia jeshi. Wakamjeruhi kwa mshale, mshale ule ukamwingia katika mwili wake na akaendelea kuswali mpaka akamaliza. La shaka unapojeruhiwa na mshale, mshale unachana na lazima damu itatoka, lakini haikuwa sababu ya kubatilisha hiyo sala. Lakini hapa wameizingatia kuwa ni katika najisi, ijapokuwa mbele tutakuja kuona kwamba damu wanayokusudia ni adamu almasfuh, ni ile damu inayotiririka. Kwa hiyo aina ya kwanza ya najisi ni najasa ainiya au haqiqiya, ni ile najisi yenyewe kama yenyewe, ni maana kitu chenyewe ni najisi, hiki hakitahiriki kwa namna yoyote. Yani mfano kinyesi kinapoingia kwenye nguo, kinachotahirishwa ni nguo, sio kinyesi. Ina maana utafanya kila namna kile kinyesi kiondoke kwenye ile nguo ili nguo iwe tahara. Lakini leo kinyesi kama kinyesi utakitahirishaje? Hakitahiriki aslan. Taban kuna masala wanayozungumzia wanachuoni, nafikiri yanaitwa alistihala kama sijakosea, ni ile kukibadilisha kitu kutoka kwenye uhalisia kwenda kwenye kitu kingine. Mfano labda mkojo labda wa punda unachakatwa mpaka inatokea dawa fulani tofauti kabisa na mkojo, lakini katika vilivyotumika ni huo mkojo. Hapa inazungumziwa kesi tofauti, maana kama kitachakatwa kikatoka kitu kingine tofauti, kinachukua pia hukumu ya hicho kitu tofauti. Aina ya pili ya najsi, qala najasatun hukmiya, ni ile najasa ya kihukumu, kwamba inahukumiwa hiki kitu ni najisi. Nini maana ya najasa hukmia? Ile najasa kwa mujibu wa hukmu. Qala wa hiya amrun i'tibariyun, ni jambo la kimazingatio, yani inazingatiwa kuwa ni hivyo. Yaqumu bil a'dha'i, ambapo jambo hilo linavitokea viungo. Wayamna'u min sihhati salati, na hilo jambo linapolisibu viungo linazuia kuswali au swala kuwa sahihi. Hii inaitwa najasa hukmiya. Mfano janaba, ukilitafuta janaba unaliona wapi kwenye mwili wa mwanadamu? Lakini ni kitu ambacho kinamuathiri mwili wake, bi maana kama swala hataruhusiwa kuswali, au hadathi ndogo, mtu aliyetengukwa na udhu kwa kutokwa na upepo au mfano wake, hii inaitwa najis. Lakini ni najasa hukmia, kwa mujibu wa hukumu inaitwa najisi, sio kwamba kitu unakiona hivi unasema hiki ni najisi.
Qala wa yashmalu alhadath alasghara, na hii inakusanya hadathi ndogo, alladhi yazulu bilwudhu'i kalghaiti, ambayo inaondoka kwa mtu tu kutawadha, kama vile kujisaidia. Umemaliza kujisaidia, umeacha uchafu huko maliwatoni ulikouacha, lakini wewe mwenyewe pale pamoja na kuwa umestanji, lakini tunasema bado hujawa tahiri mpaka utawadhe. Unajisafisha na kitu gani? Umehukumiwa kwamba si tahir kwa kuwa umefanya kitu fulani, hata kama hicho kitu hakipo na wewe kwa muda huo. Hiyo inaitwa najasa ya kihukumu. Umehukumiwa hivyo kwa kuwa umefanya kitu fulani. Qala wal hadath al akbara, na inahusu vile vile hadathi kubwa, alladhi yazulu bil ghusli kal janaba, ambayo inaondoka kwa kuoga kama vile mtu anapokuwa na janaba. Kitendo kinachofanyika ili mtu apate janaba kinafanyika, kinamalizika huko, lakini baada ya kufanyika bado unahukumiwa kwamba hapana, wewe bado hujawa tahiri mpaka ukoge. Shida yangu iko wapi? Ukijikagua mi uchafu uko wapi? Inawezekana huna uchafu, lakini umehukumiwa hivi kwa sababu ulifanya kitu fulani. Hii inaitwa an-najasa al-hukmiyya. Qala wal aslu alladhi tuzalu bihi an-najasatu huwa al-ma, na asili ya kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kuondosha najisi, kwa ajili ya kujitahirisha ni maji, ndiyo asili. Qala fa huwa al-aslu fi at-tathhiri, maji ndiyo asili katika kujitahirisha. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, wa yunazzilu alaykum minas samai maa liyutahhirakum bihi, na Allah anakuteremshieni kutoka mawinguni maji ili awatahirishe kwayo. Bimaana maji ndiyo msingi wa kitu cha kujitahirishia, na mchanga tumeona kuwa ni mbadala. Qala wa hiya ay wan najasa, wa hiya na najsi ala thalathati aqsam, kwenye vigawanyo sasa imegawanywa kwenye sehemu tatu, kwenye aina ni mbili, sampuli na vigawanyo ni vitatu. Aina ya kwanza au sampuli ya kwanza inaitwa najasatun mughalladha, najisi nzito. Qala wa hiya najasatul kalbi, na hii ni najisi ya mbwa. Wama tawallada minhu, na kile kilichozalika na mbwa. Tutakuja kuona jinsi ya kujitahirisha na najisi iliyosababishwa na mbwa ni tofauti na najisi nyingine. Hapa anataja al-aqsam, alafu atataja namna ya kujitahirisha kutokana na kila aina ya najisi. An-najasa al-mughalladha, qala wa hiya najasatul kalbi, nayo ni najisi ya mbwa. Tutakuja kuona mbwa najisi yake iko wapi. Je, mbwa ni najisi kama mbwa? Mbwa kama mbwa, yani ni uchafu, au kuna kitu katika mbwa hicho kitu ndiyo najisi? Lakini tutambue kwamba najisi ya mbwa ni ile najisi nzito katika uzito na uwepesi. Number 1, najasatul kalb. Alqismu thani, kitengo cha pili, aina ya pili inaitwa najasatun mukhaffafa, najisi hafifu, najisi nyepesi. Qala wa hiya najasatu bauli lghulami, na hii ni najisi ya mkojo wa mtoto, mkojo wa mtoto alladhi lam yaakul at'ama, ambaye bado hajaanza kula chakula, bado yupo katika umri wa kunyonya na anaendelea kunyonya. Mtoto huyu akikojoa sehemu, tukitaka kusafisha tunasafishaje? Tutambue tu kwa sasa, tutakuja kuona jinsi ya kusafisha, lakini najisi hii inaitwa an-najasa al-mukhaffafa, najisi hafifu. Lakini jina pia lina maana kuitwa najisi hafifu, kwamba tusiwakimbie watoto kama vile tunavyomkimbia mbwa. Alqismu thalith, aina ya tatu ni najasatun mutawassita, najisi ya kati na kati, imetoka kwenye uzito haijafika kwenye wepesi. Qala wa hiya baqiyatu najasat, na hapa zinaingia najisi zilizobakia.
Ukitoa mkojo wa mtoto wa kiume ambayo ni najisi hafifu na najisi ya mbwa ambayo ni najisi nzito, zilizosalia zinaingia katika najasat almutawassita. Kalbauli, kama vile mkojo katika hali ya kawaida, walghaiti, na haja kubwa, walmaitati, na kibudu. Hizi ni najasat almutawassita. Kitakuja kipengele insha Allah taala, nafikiri ni kipengele cha tatu, kinaeleza namna ya kujitahirisha kutokana na aina zote hizi za najisi. Almas'ala thaniya, kipengele cha pili au jambo la pili, alashiyau allati qama ad-dalilu ala najasatiha, orodha ya vitu ambavyo zimethibiti dalili kwamba vitu hivyo ni najis. Alawwal, kitu cha kwanza, baulul adami wa adhratuhu wa qai'uhu, mkojo wa mwanadamu, kinyesi chake na matapishi yake. Pamwe kwenye matapishi kidogo kuna mazungumzo, lakini kwenye mkojo na kwenye kinyesi hakuna mazungumzo. Illa baula sabiyi alladhi lam yakul at'ama, isipokuwa mkojo wa mtoto wa kiume ambaye bado hajaanza kula chakula, bimaana yuko kwenye umri wa kunyonya. Najisi hii ya mkojo wa mtoto mdogo, fayaktafi birashihi, anayetahirisha sehemu iliyoingia najisi hiyo ya mtoto wa mkojo au ya mkojo wa mtoto mdogo, yaktafi birashihi, anatosheka kwenye kuitahirisha hiyo sehemu au hiyo nguo kwa kumwagilia maji, kurashia rashia maji, kunyunyiza maji. Sijui tutatumia lugha gani, lakini rash ni ile kurashia rashia. Inawezekana Waswahili pia wametoa kwa Waarabu arrashu. Lihadithi Ummi Qais binti Mihsan, kwa hadithi ya Ummu Qais mtoto wa Mihsan, annaha atat bibnin laha saghir, alikuja na mtoto wake mdogo, mtoto wa kiume. Hapa lazima tutofautishe jinsia, maana hata kwa watoto wadogo ambao hawajaanza kula bado wananyonya, kuna tofauti kati ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Kwa hiyo mkojo unaomwagiliwa maji huo wa mtoto ni mtoto wa kiume, si mtoto wa kike. Kwa hadithi ya Ummu Qais radhiallahu anha kuwa alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam na mtoto wake wa kiume ambaye ni mdogo, lam yakul at'ama, ambaye bado hajaanza kula, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja naye kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Fa ajlasahu fi hijrihi, bwana Mtume akampakata akamweka mapajani mwake. Na hii ni dalili kwamba Mtume alikuwa anawapenda watoto, mashaallah. Sasa kuna watu wana itikadi, sijui walizitoa wapi, kwamba ukimwona mtu hajaoa na anapenda watoto wadogo, wanasemaje wenyewe Waswahili? Huyo haowi eh? Au akioa hazai. Kuna vitu kama hivyo ni vya ajabu ajabu. Ma anzala Allahu biha min sultan, vitu ambavyo havina hoja wala ushahidi. Kwa hiyo kuwapenda watoto ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala faajlasahu fi hijrihi, Bwana Mtume akampakata yule mtoto. Fabala ala thawbihi, akamkojolea Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kwa lugha ya adabu akaikojolea nguo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Fadaa bima'in, Bwana Mtume akaitisha maji. Fanadahahu, an-nadhu huwa ar-rash. Fanadahahu, akarashia juu ya ile sehemu iliyokojolewa, walam yaghsilhu, na wala hajaiosha kwa kuisugua, kwa ikamwagia tu ikawa khalas. Qala amma baulu al-ghulami alladhi ya'kulu at-ta'ama, ama mkojo wa mtoto ambaye ashaanza kula, hata kama ana miezi 7, kama ameshaanza kupiga ugali na mlenda, Wakadha baulul jariya, kadhalika mkojo wa mtoto wa kike, hata yule ambaye bado ananyonya, fa innahu yughsalu kabauli alkabiri, huu katika kuutahirisha au kuitahirisha sehemu iliyoingia mkojo huo inaoshwa hiyo sehemu kama inavyooshwa sehemu inapoingia mkojo wa mtu mzima. Tumeelewana? Bimaana mtu mzima, mtoto wa kiume ambaye ameshaanza kula na mtoto wa kike sawaan bado ananyonya au ameshaanza kula, mkojo wao unapoingia sehemu kama ni nguo, hiyo nguo inaoshwa. Tofauti ni mtoto wa kiume ambaye bado hajaanza kula, akikojolea nguo panarashiwa rashiwa tu maji, pananyunyizwa tu maji, alafu inakuwa khalas. Kwa hiyo mkojo wa mwanadamu na kinyesi chake ni najisi kwa maelezo hayo. Najisi nyingine ambayo dalili imethibiti, addamu almasfuh, ni damu tiririka, min alhayawani almaakuli, kutoka kwa mnyama aliwae. Nachinja ng'ombe, damu ikawa ina, hiyo ndio inaitwa addamu almasfuh. Wakikusudia najisi kwa maana haifai kuliwa, wako sawa, sababu kula damu ni haramu. Kula damu ni haramu. Damu kama damu ni haramu, isipokuwa damu za aina mbili, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa wafu wawili na damu za aina mbili. Kuna vitu viwili hata vikifa hivyo unakula tu halali, samaki na nini na panzi, senene na ndugu zake, hawachinjwi hawa fil asli. Kwa hiyo mpaka afe ndo aliwa, na huwezi kumla akiwa hai, manake utamla mbichi. Ama aina mbili za damu ni alkabidu wa tihale, ini na wengu. Wengu eh? Inaitwa wengu shabani, wengu. Tayib, maana zote hizi ni damu zilizoganda. Ama baqiyatu dima, aina nyingine za damu zilizobaki, hata kama tutasema tahiri au sio tahiri, haziliwi, iwe itakavyokuwa, damu sio chakula. Qala, tumsikilize vizuri. Amma damu alladhi yabqa fi al-lahmi wal-uruq, ama damu inayobaki kwenye nyama na mishipa, mfano chinja mbuzi, kondoo, nini, kuna damu itabaki. Huwezi ukasafisha nyama ukamaliza damu yote, na wala hujakalifishwa kufanya hivyo. Na wataalamu wa nyama wanasema nyama huwa haioshwi, ukiosha manake unaosha ladha. Kwa hiyo kikatakata lazima kuna damu itakuwa imebaki baki, tumbukiza kwenye sufuria, anza kupika kabla ya kuweka maji. Qala amma ad-damu alladhi yabqa fi al-lahmi wal-uruq, ama damu inayobaki kwenye nyama, fa innahu tahir, damu hiyo ni safi. Na Uislamu umehukumu hivi kwa ajili ya kuwawekea watu wepesi. Maana ingekuwa nyama inayobaki au damu inayobaki kwenye nyama nayo unatakiwa uisafishe, tungepata tabu sana kula nyama, sana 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 sana, na tungesafisha nyama mpaka tukatumia na sabuni, na huenda pia tusingefaulu. Qala fa innahu tahirun, damu hiyo inayobaki kwenye nyama ni safi. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, au daman masfuha, au damu tiririka. Qala wa huwa alladhi yuhraqu wa yansab, na ni ile inayomwagika na kutiririka. Tayib, kuna mtu mwenye msafu karibu atufungulie hii aya ambayo ni aya ya 145 Suratul An'am. Nafikiri qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuha. Iko hivyo, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Khalas, naenda kuchukua msafu. Basi upo soft hapa, keti tu. Barakallahu fik. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan Au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijs. Aywa, au fisqan uhilla lighairi llahi bih. Tayib, tuishie hapo tuliposoma. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Katika vitu wanavyokula watu hakuna cha haramu, illa an yakuna maitatan, isipokuwa kibudu, au daman masfuhan, au damu tiririka, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe. Fa innahu rijsun, hakika hiyo ni uchafu. Nini hapa ni uchafu? Vyote vilivyotajwa, almaita, adamu almasfuh au lahmu alkhinzir. Na aya inasema fa innahu rijsun, inaonekana hii inarudi kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo walisema damu almasfuh ni najsi, wakatumia aya hii au daman masfuhan au lahma khinzirin fa innahu rijs. Lakini waliotetea damu kwamba damu ni haramu pamoja na kuwa sio najisi, kula ni haramu, eh? Na aya hii inathibitisha hicho tu, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maita au daman masfuhan au lahma khinzir. Hivi vyote hivi ni haramu kula, lakini fa innahu rijsu, wakasema baadhi fa innahu rijs, fa inna lahma alkhinziri rijsun, kwa sababu kibudu hata cha yule mnyama ambaye ni halali na ndicho kinachozungumziwa haifai kula, japo inafaa kunufaika na ngozi yake sawa sawa, baada tathhir, baada ya kuitahirisha hiyo ngozi. Kwa hiyo ala kulli hal, dalili hii iliyotumika kuonyesha kwamba damu ni najisi, hiyo hiyo ikatumiwa na wengine wanaosema damu sio najisi. Kwa hiyo katika uharamu wa kuila au kuinywa ittifaqan haifai. Ama katika unajisi wake kuna kauli mfano wa hizi, na hawa wamekhitari kauli ya kuwa damu almasfuh ni najisi. Aina ya tatu ya najisi ambayo dalili zake zimethibiti, baulu wa rauthu kulli hayawanin ghairi maakuli lahmi kalhirri walfa'ri, mkojo na kinyesi cha kila mnyama asiyeliwa kama vile paka na panya, najisi. Mkojo na kinyesi cha kila mnyama asiyeliwa ni najisi. Bilmunasaba, hapa tunapenda kuzungumzia baulu aljamal, mkojo wa ngamia. Taban ngamia tahiri mkojo wake, kwa sababu ni maakulu lahma, analiwa huyu. Tulishazungumzia haya masala, lakini kuna kitu cha ziada hapa. Imethibiti kwamba mkojo wa ngamia na maziwa yake ni dawa, kama una moyo wa kuitumia dawa hiyo. Wanajua wenyewe wataalamu kama vinachanganywa au kila kimoja kinanywewa kivyake, lakini ni dawa. Ni dawa iliyotumika wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam kwa wale watu ambao wanaitwa al-Uraniyun alladhina jau ila al-Madina fajtawauha, walikuja katika mji wa Madina lakini ile wedha haikuwafaa, wakasibiwa kidogo na maradhi. Bwana Mtume akawatoa nje ya mji kule kwenye machungio ya wanyama, nafikiri ni wanyama wa zaka wale. Akatoa maelekezo kwamba huko mtakunywa mikojo ya ngamia na maziwa yake. Wakanywa, na mwisho wa siku alhamdulillah wakapona. Japo baada ya kupona wakafanya visa vyao walivyofanya, yakatokea aliyotokea, lakini ashahidi alitumika maziwa ya ngamia na mkojowe kuwa ni dawa. Na nafikiri tiba mpaka ya zama hizi inathibitisha hilo, labda kwa yale madini yaliyopo kwenye mkojo wa ngamia pamoja na maziwa yake. Najisi ya nne ambayo imethibiti unajisi wake, almaita, kibudu, nyamafu. Qala wa hiya ma mata hatfa anfihi min ghairi dhakatin shar'iyya, Na hapa anakusudiwa yule mnyama aliyekufa mwenyewe tu kajifia bila ya kuchinjwa kisheria. Hii inaitwa almaita. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, illa an yakuna maitatan. Aya ndio ile ile, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maita. Na hii iwe ni tahadhari kwamba huyu kumla ni haramu, la shakka fi. Huyu mnyama aliyekufa mwenyewe bila ya kuchinjwa ni haramu kuliwa. Na sisi tumebainishiwa tu kuwa ni haramu, na tunaamini kila kilichoharamishwa kwetu hakina manufaa na sisi, bali matumizi yake yana madhara kwetu. Lakini bado sayansi ya utabibu inathibitisha kwamba mnyama ambaye kafa bila ya kuchinjwa anakuwa bado mwili wake umebeba vitu ambavyo si salama kwa matumizi ya binadamu. Wayustathna min dhalika maitatu samaki, na wanatoka kwenye hukumu hii hicho kibudu, sijui samaki wataita kibudu au nini, nyamafu ya samaki, waljaradi, na panzi, wama la nafsa lahu saila, na kile kisichokuwa na damu tiririka. Kuna vijidududu weni hata ukikifinya hivi hakina damu inayotiririka, itaishia tu mkononi, vile sio najisi. Swali hivi mbu kaja, mfano, unaendelea tu na swala yako wala hamna shida, sababu la nafsa lahu saila. Hivi viwadudu wadudu hivi havina damu inayotiririka. Nafsu hapa wanafasiri kwa maana ya damu. Fa innaha tahira, hawa ni safi. Aina ya tano ya najisi ambayo imethibiti unajisi wake, almadhyu, ni madhi. Almadhyu, madhi. Qala huwa ma'un abyadun raqiqun lazijun, na madhi ni maji meupe mepesi yenye kuteleza. Yakhruju inda almulaabati au tadhakkuri aljimaa, yanatoka sehemu za siri wakati mtu akicheza na mwandani wake au mtu anapokumbuka tendo la ndoa, kwa yale mawazo tu. La bishahwa, hayatoki kwa matamanio, kwa shahwa, wala dafqin, wala hayatoki kwa kasi kama anavyotoka manii, wala yaqubuhu futurun, wala mtu hasibiwi na kuchoka kwa viungo baada ya hayo maji kutoka. Warubama la yuhissu bikhurujihi, na mara nyingine anaweza asihisi kabisa kama yanatoka. Wa huwa najisun, maji hayo ni najisi. Nafikiri tumeelewa. Waswahili pia wanaita madhii, yanatoka wakati wa maandalizi ya tendo la ndoa au mtu anapovuta kumbukumbu tu au anapojiwa na kumbukumbu, maana hizi si kumbukumbu za kuvuta, anapojiwa na kumbukumbu za tendo la ndoa mpaka mwili wake ukashiriki kwenye hizo kumbukumbu, anaweza kutokwa na madhii sehemu zake za siri. Haya ni najisi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi iliyopokelewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alimwambia tawadha waghsil dhakaraka, tawadha na uoshe sehemu zako za siri, yani min almadhi, uoshe kutokana na madhi. Na tulishataja tamamu alqissa kwamba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kana rajulan madhaan, alikuwa ni mwingi wa kutokwa na madhii. Yani walikuwa vijana wa wakati ule ni vijana kweli, eh? Sawa sawa, tofauti na vijana wa hivi sasa wanalalamikiwa mpaka na serikali, wanatumia si madongo si na vitu gani na vitu mfano wa hivyo. Japo wagonjwa hamna wa hivyo zama hizi, lakini watu wameshughulishwa zaidi na hilo jambo mpaka wanaona kiasi walichojaaliwa hakiwatoshi. Sio kwamba wagonjwa hamna kivyo. Kwenye watu 100 wanaolalamika wagonjwa inawezekana ikawa ni 25 tu, Kwa mujibu wa tafiti za nyuma, lakini hivi sasa wanaendelea kuthibitisha. Naam, katika ule ukamilifu wanaume wa zama zile so sawa na wa zama hizi, lakini kwa standard zama zile walikuwa na standard zao, eh? Standard za zama hizi wagonjwa pia ni tofauti na hivyo inavyodhaniwa. Ni vile akili za watu zimewekwa zaidi kwenye swala hilo, na kila mtu anataka avuke kiasi alichojaliwa na Allah Azza wa Jalla. Tumeathirika na vitu vingi, lakini kiuhalisia kwa mujibu wa tafiti, hao wanaohisi kwamba wao ni wagonjwa asilimia kubwa wazima. Kwa utafiti niliofanya mimi, asilimia 75 wazima. Utafiti wa kwenye vitabu, nilifanya utafiti huo mwaka 2011. 2011, takriban miaka 11, eh? Naam. Na niliuandika pia, japo ulikuwa katika lugha ya Kiarabu. Wanathibitisha madaktari hilo kwa namna nyingi. Wanasema wapo baadhi ya wagonjwa waliokuja kwetu wakashtaki kwamba wana udhaifu, tukawapa vidonge ambavyo ni vidonge tu, lakini sio dawa. Baada ya kuona zilizoathirika ni akili zao, sio mili yao, kawaandikia vidonge dozi kabisa ya wiki, asubuhi viwili, mchana viwili, jioni viwili. Na kuna vidonge vya sampuli hiyo kwa wale madaktari wa saikolojia. Anaamini kwamba huyu anaamini anaumwa, kwa hiyo nikimwambia haumwi ataona mimi sio daktari. Kwa hiyo anampa hayo madonge ambayo si lolote si chochote. Kuna bwana mmoja alienda hospitali akasema amemeza chura, akamulikwa hivi tumboni hamna chura. Kwa hiyo madaktari wakathibitisha kwamba huyu hana chura huyu, lakini kwa anavyojisikia mpaka kaanza kukonda, tukimwambia hana chura haponi. Wakamwambia chura unaye, lakini tutamtoa. Piga sindano zile za usingizi, akalala, pelekwa chumba cha operation huko, valishwa zile nguo, wala hajafanywa operation hiyo. Watu wakatafuta chura wakamtia kwenye bakuli. Chura tu from nowhere huko akaletwa chura mmoja wa kawaida kawaida, akafanywa namna, akafa yule chura, akaekwa hapo, pakwa pakwa mafuta mafuta kama vile anatoka tumboni. Yule bwana anakuja kuzinduka, haya vipi, anafanikiwa chura wako huyo hapa. Alhamdulillah. Akaondoka akaishi salama salmini. Lakini wasingemfanyia hii namna huyu bwana asingepona, ingezunguka hospitali nyingi mno ili atolewe chura. Kwa hiyo madaktari wanathibitisha kwamba vijana waliokuja wanashtaki hili, wengi tumewapa dawa, akapiga hiyo dozi kwa mwaka, I mean kwa mwezi, wiki kadhaa, zikiwa si dawa ni vidonge tu. Lakini baadaye anakuja anakuambia niko fit, mashallah, dawa si mchezo ile. Na wala haikuwa dawa. Ina maana huyo hakuwa mgonjwa, akili yake ndiyo iliyokuwa imeathirika. Na kuna vitu vingi vinavyosababisha hilo. Kwa hiyo ni bishara tu kwamba jamani, vijana wengi wanaojiona kwamba wao ni wagonjwa sio wagonjwa. Haina maana kwamba wagonjwa hawapo. Wagonjwa wapo, lakini asilimia kubwa ya wagonjwa ni wazima. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu kana rajulan madhaan, alikuwa ni mtu ambaye anatokwa sana na haya madhi. Akataka kujua hukumu, nini anatakiwa afanye. Lakini upande wa pili bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni mkwewe, anakwenda kumuulizaje hili swali kwamba mimi natokwa sana na madhi. Hakika pamoja na kuwa ni mtume, lakini kwa haya mahusiano ni kana vile alihisi hili swali litakuwa halina adabu. Yaani mtume atanifikiriaje? Na panapokuwa na mahusiano haya kuna vitu huwezi ukasema mbele ya mkweo, hasa vinavyohusiana na ndoa. Bora ukachukua ushauri kwa watu wengine huko, lakini huyu ndio mtume jamani, sallallahu alayhi wa sallam. Ali atakimbilia wapi? Radiyallahu ta'ala anhu. Akamtuma bwana mmoja anaitwa Miqdad, akasema nenda kwa mtume kaulize hili swali.
Akauliza tu kama swali la kawaida, Bwana Mtume akatoa haya maelekezo, tawadha waghsil dhakaraka, tawadha na uoshe sehemu zako za siri. Ni kama vile kuna takdim na taakhiri, kwamba osha sehemu zako za siri alafu utawadhe. Bi maana sio ni najisi, lakini sio kitu ambacho kinawajibisha kuoga, wala hamna kuoga. Safisha ile sehemu iliyoingia hayo madhi, tawadha, endelea na shughuli zako. Qala walam yu'mar fihi bilghusli takhfifan wa raf'an lilharaj, na wala hakuamrisha kwenye hili la madhii, hakuamrisha Mtume alayhi salatu wasalam kuoga ili kuwafanyia watu takhfif na kuwaondolea watu uzito. Qala li'annahu mimma yashuqqu al-ihtirazu minhu, kwa sababu ni jambo ambalo kuna uzito kuliepuka hili, kuna uzito mno. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari. Kwa wanandoa wanajua uzito wake jinsi ulivyo, kwa hiyo haihitaji tafsiri ya hivyo. Asadis, aina nyingine ya najisi ambayo dalili zake zimethibiti, alwadyu. Alwadyu ni katika hivyo hivyo jamii za madhi, lakini hii ni tofauti. Qala huwa ma'un abyadun thakhinun, ni maji meupe mazito. Yakhruju ba'da albauli, yanatoka mwisho wa mkojo baada ya mtu kumaliza kujisaidia haja ndogo. Mara nyingine unahisi unapokuwa mwisho mwisho, angalau unataka uhakikishe kila kitu kimetoka. Kinatoka kitu unahisi kama kizito fulani hivi. Hiyo ndio alwadiyu, na si kila mara. Qala wa man asaba fa innahu yaghsilu dhakara wa yatawadda wala yaghtasil, atakayetokwa na haya maji ambayo yanaitwa, Waswahili wanaita wadii. Wadii, atakayetokwa na hayo maji, yaghsilu dhakarahu, anasafisha sehemu zake za siri, wayatawadda, na anatawadha, wala yaghtasil, wala haogi. Yani sheria haijamlazimisha kuoga. Baadhi wanasema maji haya pia yanaweza yakatoka pale mtu anapobeba kitu kizito, zile hekaheka za inawezekana iwe itakavyokuwa, ndio hivyo. Aidha, najisi nyingine iliyothibiti dalili yake damu alhaid, ni damu ya haid, kama fi hadithi Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha au anhuma, yeye na baba yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Asma binti Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhuma, qalat, aliwahi kusema jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, faqalat, akasema ihdana yusibu thawbaha min dami alhaidha, mmoja wetu, yani wao wanawake, mmoja wetu nguo yake inaingia damu ya haidh. Kaifa tasna'u, huyu anatakiwa afanye nini? Faqal, bwana Mtume akasema tahuttuhu thumma taqrusuhu bilma'i thumma tandahuhu thumma tusalli fihi. Tahuttuhu, anakwaruza kwa mti au kwa jiwe, ndio usafishaji wa wakati ule. Thumma taqrusuhu bilma, kisha anasugua kwa maji. Na maana kama ile damu imekauka imetengeneza yale malengelenge, unakwaruza hivi utoe kwanza, alafu unasugua na maji. Thumma tandahuhu, alafu unarashia maji. Wenyewe Waswahili wanaita kutawadhisha. Mshakutana na hii kutawadhisha nguo? Ilikuwepo hiyo muda fulani, inawezekana sasa hivi watu wameacha, kwa sababu ilikuwa ni kujikalifisha bila kukalifishwa. Zamani tulikuwa tunaelekezwa na wazee wetu, ukishafua nguo umeshaisuuza, unaitawadhisha. Inawezekana kabla ya kuianika, japo wengine wanafanya baada ya kuanika, unaikamata ile nguo, ncha ya nguo unaimwagia maji mpaka yale maji yanatiririka, ndio unaitawadha wenyewe wanasema. Kama ni kulikuwa ni kujikalifisha tu, umeshasuuza nguo na maji masafi, خلاص. Ala kulli hal, thumma taqrusuhu bilma, kisha tudlikuhu, yani Bilma dalkan shadidan, alafu utaisugua kwa maji. Hapa aliposema thumma tantahu, kisha utaimwagia maji, bi maana mpaka uhakikishe imetahirika. Thumma tusalli fihi, kisha unaweza kusalia. Bi maana hii inatahirishwa mpaka ile athari ya damu inaondoka. Aina hii ya utahirishaji ikawa inaonyesha kwamba damu alhaid ni najis, na ushahidi ni haya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jinsi ya kuitahirisha nguo iliyoingiwa na damu ya haid. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu au jambo la tatu, kaifiyatu tathhiri najasa, jinsi ya kuitahirisha najisi. Najisi imeingia sehemu kwenye nguo au sehemu yoyote, unaitahirishaje ile sehemu? Kwa hiyo kinachotahirishwa sio na ile najasa yenyewe, ni ile sehemu iliyoingia najisi. Japo lugha imetumika kaifia tathiri najasa, yani athawb au almawdi alladhi asabathu najasa. Namba moja anasema idha kanat an-najasatu fil ardi wal makan, najisi inapokuwa kwenye ardhi au kwenye sehemu juu ya meza au mfano wake, fahadhihi yakfi fi tathhiriha ghaslatun wahida tadhhabu bi'aini an-najasa, hapa inatosha kuosha mara moja tu, mara moja ambayo itaondoa ile najisi yenyewe. Tutoka kojoa hapa tunakuja kuosha tu mara moja khalas. Fayasubu alaiha almaa maratan wahida, hiyo sehemu ataimwagia maji mara moja, liamrihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, bisabbi almai ala bauli al-a'rabi alladhi bala fi almasjid, kwa kuwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam alielekeza kipindi kile mbedui alipokuja kujisaidia msikitini. Tunakumbuka aliingia mshamba mmoja akaenda kwenye kipembe kule cha msikiti akakojoa. Taban wakati ule ardhi ilikuwa ni hasba, yani kokoto kokoto tu, mchanga, ardhi kawaida. Bwana Mtume akasema mwageni maji pale alipojisaidia, khalas. Kwa hiyo ardhi ikanyonya ikawa tayari imesha tahirika ile ardhi. La, ni sehemu ya kupangusa, basi tutamwaga maji tupanguse, alafu iwe khalas. Lakini kama ni sehemu ambayo ardhi inanyonya, utamwaga tu maji kwa juu, inakuwa tayari umeshatahirisha hiyo sehemu. Tunatoka hapo eh. Namba mbili, idha kanat an-najasatu ala ghairi al-ardi, najisi inapokuwa kwenye sehemu ambayo si ardhi, kan takuna fi athawbi au fi al-inai, kana vile najisi iwe imeingia kwenye nguo au kwenye chombo. Maana kama najisi iko ndani ya chombo, ukimwaga maji tu ikibaki hivyo hujafanya kitu. Hapo tunafanyaje? Qala fa in kanat min kalbin walagha fil ina'i, ikiwa ni mbwa ndiye aliyelamba kwenye chombo, fala budda min ghaslihi sab'a ghasalatin, ni lazima kuosha mara saba. Hicho chombo kinaoshwa mara ngapi? Mara saba. Lakini alwulu ni lazima arambe hivi, sio mbwa kapita tu kakwaruza hivi chombo, mate huko kwenye ute ndio kuna uchafu eh? Tumeelewana? Na sisi tunawakimbia mbwa kwa sababu hiyo, mara kulamba hivi ndio maana tunawakimbia. Qala ihdahunna biturabi, moja kati ya hizo mara saba ni kwa kutumia mchanga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a, mbwa anapolamba kwenye chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba. Ulahunna biturabi, ya kwanza yake katika hizo mara saba ni kwa mchanga. Katika riwaya nyingine ihdahunna biturabi, moja katika hizo saba ni kwa mchanga. Nafikiri ipo nyingine pia akhiruhunna biturab. Kwa hiyo popote utakapoweka ile ya mchanga iwe ni mwanzo mwisho, lakini ukiweka mwisho si lazima utasuuza. Lakini kwenye hizo saba, yani moja utumie mchanga. Kuna bakteria inaonekana kwenye ulimi au kwenye mate au kwenye ute wa mbwa, tiba yake ni kutumia tu mchanga.
Na mchanga mimi nafikiri ni best kwenye kusafisha baadhi ya vitu kuliko hata sabuni, eh? Ndio maana zamani zamani huko waachilia na mambo maisha ya kisasa haya, yaani ilikuwa zana kubwa ya kuoshea vyombo ni mchanga, hasa maeneo ya baharini wanatumia mchanga wa pwani ule, na sufuria inatakata kushinda inavyotumika stili waya sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini katika mchanga kuna vitu vingi, kuna madini mingi huko, madini saidizi kwenye tahara. Ndio maana pia imekuwa badala ya nini? Ya maji kwenye kujitahirisha sisi wanadamu. Qala wa hadha alhukmu amun fil ina'i wa ghairihi. Hapa kidogo wametanuka na wanasema hii hukumu inahusu vyombo na vingine visivyokuwa vyombo, kathiyabi wal furush, kama vile nguo na vitandikwa na mfano wake. Hapa hakutaka kupata tabu yani, japo hadithi imekuja kwenye chombo, lakini wakasema madamu hii hukumu ni kuhusiana na mate ya mbwa, sawa na alambe chombo au alambe nguo, inatakiwa ioshwe mara saba. Na huenda kauli hii ikawa ndio ahwat, ndio upande ambao uko salama zaidi, na maanisha kwenye vitu vingine tofauti na chombo. Maana baadhi wengine wamesema hii hukumu ni kwenye vyombo tu, vitu vingine watasafisha kama kawaida. Lakini ili kutoka kwenye huo utata, hata vingine pia piga mara saba, utatoka kwenye nini? Kwenye utata. Chombo inawezekana kina kitu mfano wa maji, kitu mai liquid, anapolamba mbwa kanywa kanywa au nini, unakiosha kile chombo chote, sababu kitu maji maji kinaenea kwenye kile chombo. Lakini inawezekana kuna kitu kimeganda, samli au mfano wake, pale wanasema pale alipolamba, madamu na hakika ni pale tu, inawezekana ukamega pale ukatoa, alafu kilichobaki kitakuwa ni salama. Mfano umeweka nyama ya kuchoma au ya kukaanga kwenye chombo, akaja mbwa akala mnofu mmoja pale juu, una hakika huko kwingine hakuna kilicho, hakujaingia mate yake, kama una uhakika. Lakini ijapokuwa kupata uhakika huo ni ngumu, lakini kama una uhakika utatahirisha ile sehemu ambayo hayo mate yake yamefika. Qala amma najasatul khinziri, ama najisi ya nguruwe, fasahihu annaha kasairi najasat, sahihi ni kwamba najisi ya nguruwe ni sawa na najisi nyingine almutawassita. Yakfi ghasluha marratan wahida tadhhabu bi'aini najasa wala yushtaratu ghasluha 7 marrat, inatosha tu kuosha mara moja kuondoa ile najisi, wala hakuna sharti ya kuosha mara ngapi? Mara saba, kwamba nguruwe karamba hiki chombo naosha mara saba. Na asili vilabu mbwa, yani mbwa ndio wanyama ambao sana sana walikuwa wanaonekana mitaani kwa matumizi mbalimbali, lakini siku hizi mpaka nguruwe nao wako mitaani kama vile kondoo au mbuzi. Na kuna baadhi ya mikoa yani kama vile wanaongoza, wanaishi na nguruwe mitaani kama wanavyoishi na mbuzi. Kwa kuyasema haya watu wanaweza wakaona mbona tunawanyanyapaa nguruwe, ni viumbe katika viumbe wa Allah. Huyu aliyewaumba nguruwe ndio kasema najisi, sawa sawa, na hii ni hukumu ya kisheria. Kwa hiyo nguruwe naye pia ni najisi, ijapokuwa najasa yake wanasema katika kuitairisha tofauti na najasa ya mbwa. Qala wa in kanat an-najasatu min al-bawl wal-gha'it wad-dami wa nahwiha, lakini ikiwa najisi iliyoingia kwenye nguo ni mkojo au haja kubwa au damu wa nahwiha na mfano wake. Damu taban tulishazungumza habari zake. Fa innaha tughsalu bilma'i ma'a al-farki wal-'asri hatta tadhhab wa tazul, hii inasafishwa kwa maji pamoja na kusugua sawa sawa. Alfarku walqarsu, kusugua hiyo, walasr pamoja na kukamua, hata tadhhab wa tazul, yani unasugua unakamua mpaka iondoke. Wala yabqa laha athar, na isibaki athari yake. Wayakfi fi ghasliha maratan wahida, na inatosha kuosha mara moja.
Qala wa yakfi, na inatosha fi tathhiri bauli lghulami alladhi lam yakul at-ta'ama an-nadhu, inatosha katika kutahirisha haja ndogo. Hapa tunazungumzia mkojo jamani, haja ndogo ya mtoto mdogo wa kiume ambaye bado hajaanza kula, inatosha an-nadhu. Tumesema ar-rash. Qala huwa rashu bilma, na nadhu maana yake ni ile kurashia maji. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, yughsalu min bauli aljariya, huoshwa kitu kutokana na mkojo wa mtoto wa kike. Yani mtoto wa kike sawaan bado ananyonya au ameshaanza kula, anapokojoa sehemu alghaslu inatakiwa. Wayundahu min bauli alghulam, lakini mtoto wa kiume anapokojoa inarashiwa tu maji. Walihadithi Ummi Qais binti Mihsan almutaqaddim, lakini kadhalika kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Qais binti Mihsan radhiyallahu anha, ambaye alikuja na mtoto mdogo kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akampakata yule mtoto akajisaidia. Alichofanya Mtume alayhi salatu wasalam ni kurashia maji pale palipoingia mkojo wa mtoto. Qala amma jildu almaitati maakulati lahmi, ama ngozi ya kibudu, mnyama aliyekufa mwenyewe bila kuchinjwa, maakulati lahmi, ambaye analiwa asili yake kama atachinjwa, ng'ombe, mbuzi, kondoo na mfano wake. Fa innahu yathuru bidibagh, hiyo ngozi inatahirika kwa kufanyiwa dibagh. Dibagh ni system ya kutahirisha ngozi. Wanatumia vitu vyao, si makemikali gani, chumvi sio walikuwa wanachanganya na vitu gani, wanajua wenyewe, wasafisha ngozi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam, ayyuma ihabin, ngozi yoyote, alihab yani aljilde, dubigha, itakayofanyiwa dibagh, itakayotahirishwa, itakayosafishwa, faqad tahura, hiyo imeshatahirika. Na tulieleza kwamba idha kana aljild min almaita ghair maakulati allahm fa innahu la yathur. Japo wengine wakasema inatahirika kwa sababu Mtume kashasema ayyuma ihabin, ngozi yoyote, haijalishi huyo mnyama analiwa au haliwi. Lakini tusitawanyike, tubaki pale tulipobaki. Qala wa damu alhaidhi taghsiluhu almar'atu min thawbiha bilma'i, na damu ya haidh mwanamke anaiosha kutoka kwenye nguo yake kwa kutumia maji. Thumma tandahuhu thumma tusalli fi, kisha ataikumuta, ataimwagilia maji na kuikumuta, alafu atasali hata kama bado haijakauka. Qala fa'ala almuslimi an yahtamma bit-taharati min an-najasati, Muislamu anatakiwa ajali kujitahirisha kutokana na najsi, fi badanihi, iwe ni katika mwili wake, wa makanihi, na ile sehemu yake, wa thawbihi alladhi yusalli fihi, na kadhalika nguo yake atakayoswalia, liannaha shartun li sihhati salati, kwa sababu tahara ni sharti ya kusihi kwa sala. Unamalizika mlango wa 9 katika kitabu tahara. Albabu alashir, mlango wa 10, fil haidhi wan nifas, ni kuhusiana na haidh na nifas, damu nyingine hizi. Qala wa fihi masailu, na kwenye kuizungumzia haidh na nifas kuna vipengele kadhaa. Kwanza, kabla ya kuanza kipengele cha kwanza, utangulizi. Alhaidh, nini maana ya haidh? Qala alhaidh lughatan as-sayalan. Haidh kilugha ni kule kutiririka, sala yasilu, ile sayalan ni kutiririka kwa kitu. Wa shar'an, na kisheria, na hapa ndipo tupatakapo, damun tabi'iyatin wa jibillatin, ni damu ya tabia na kimaumbile, wala si maradhi au upungufu. Ndivyo walivyoumbwa wanawake hivyo. Na yule aliyefikia umri wa kutoka hii damu na hatoki, huyo ndo ana matatizo. Kwa hiyo damu tabi'atin ni damu ya tabia ya mwanamke, wa jibilla, na maumbile ya mwanamke. Yakhruju min qa'ri rahim, yanatoka kwenye kina cha kizazi cha mwanamke. Damu inatoka kwenye kizazi.
Fi awqatin ma'luma, kwenye nyakati maalum. Ndio maana kizazi kinaposhughulishwa na mtoto huko ndani, hii damu haina nafasi ya kuja tena nje, maana kizazi tayari kiko kwenye shughuli. Hala sihhati almar'ati, damu hii hutoka wakati ambao mwanamke anakuwa na afya yake kamili, min ghairi sadad wilada, pasi na sababu ya uzazi. Hii si damu ya uzazi. Maana yake kwenye uzazi mwanamke anatokwa na damu, lakini si damu hii ya haidh, ni damu nyingine hiyo. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoeleza wanachuoni kuhusiana na damu ya haidh. Ni damu ya kitabia, kimaumbile, inayotoka kwenye kizazi cha mwanamke nyakati maalum, wakati anapokuwa na afya na wala haina sababu ya uzazi. Inawezekana mwanamke akawa kajeruhiwa sehemu za siri, akitoka damu hiyo sio damu ya haidh, sawa sawa, maana haijatoka kwenye nini? Kwenye kizazi. Lakini pia inapotoka mtiririko haina wakati maalum, imeshikana hivi, anatoboa mwaka inatoka tu, hiyo pia sio damu ya haidh. Tutakuja kuona ni damu gani hiyo. Lakini pia anapokuwa anatokwa na damu kwa sababu ya maradhi, hiyo pia si damu ya haidh. Pia anapotoka na damu mwanamke kwa sababu ya kujifungua, hiyo pia si damu ya nini? Si damu ya haidh, ni damu nyingine hizo. Qala wan nifas, na damu ya nifasi, damun yakhruju min almar'ati, ni damu inayotoka sehemu za siri za mwanamke, inda alwilada, pale anapojifungua, inaendelea baada ya kujifungua. Kwa hiyo hapa tumejua haidhi ni nini na nifas ni nini. Waswahili kuna maneno wanatumia tofauti na haya ya Kiarabu, hedhi na nifasi, si ndio hivyo hivyo? Alhaidh wanasema hedhi, annifas wanasema nifasi. Au damu ya uzazi sasa ni sherehe ya nifasi. Tayib, tumejua alhaidh wa nifas. Jambo la kwanza chini ya mlango huu wa 10, almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, bidayatu waqti alhaidhi wa nihayatuhu. Tuanze na haidh, mwanzo wa muda wa haidh na mwisho, yani kiumri. Mwanamke anaweza akaanza kupata hii ada ya mwezi, monthly period, kuanzia umri gani, na ina ukomo wake ni anapofika umri gani? Qala la haidha qabla tamami 9 sinin, mwanamke hawezi kutoka haidh kabla ya kutimia miaka 9. Hii ni kauli, lakini kanuni jamani, kwenye damu ya haidh ni uwepo wake tu. Tumeelewana? Mwanamke akitoka damu yenye sifa za haidh kama tulivyoeleza, tutakuja kuongezea baadhi ya sifa, hata akiwa na umri wa miaka 7, hiyo ni haidh, maana haina jina jingine, japokuwa kihistoria inaonekana miaka 9 ndo anaanza kutoka, laala hadha huwa al-aghlab, lakini inawezekana kuna ahwal nadhira, baadhi ya wanawake walishaingia katika ukubwa wao kabla ya hiyo miaka 9 yamkini. Kwa hiyo hapa tunachodhania ni kwamba wameongea kwa hukumu ya aghlabu, Kwa hukumu ya aghlabu. La haidha qabla tamami 9 sinina, mwanamke hawezi kutoka haidhi kabla ya kutimia miaka 9. Na haidh kwa mwanamke ni alama min alamati albulugh, ni alama katika alama za balighe kwa mwanamke. Qala li'annahu lam yathbut fi alwujudi limra'atin haidhun qabla dhalik, ushahidi wao ni kwamba haijathibiti kwamba iliwahi kutokea mwanamke akapata period kabla ya umri huo. Lakini nafyu shay laysa dalilan ala adami wujudihi au ala wujudi. Kupinga kitu sio dalili kwamba hicho kitu hakipo. Dalili ni kwamba hujui kama kipo, lakini sio ushahidi kwamba hakipo kabisa. Ndio maana hapa rejea yao ikawa hatujawahi sikia. Kwa hiyo ikitokea hivyo wala tusipate tabu kwamba inawezekana. Waqad ruwiya an Aisha radhiyallahu anha anha qalat idha balaghat aljariyatu 9 sinin fahiya imra'a.
Binti anapofika umri wa miaka 9, huyo ni mwanamke, ndio maana ndio umri wa kupata haidh, na anaitwa mwanamke pale atakapopata hiyo haidh yake. Wa ila kama hajapata haidh, tunasubiri alama nyingine katika alama za kubaligh. Qala wala haidha ba'da 50 sana fi alghalib ala sahih, wala mwanamke hawezi kutoka haidh baada ya miaka 50. Mara nyingi yani inakuwa hivyo. Kwa hiyo pia hii ni hukumu ya mara nyingi, sio hukumu ya mwisho. Inawezekana fi baadhi alahwal mwanamke akapata haidh baada ya kuwa ameshavuka miaka 50, ijapokuwa aghlabu nyi Waswahili mnatumiaje? Kama tunavyotumia kwenye Kiarabu huko, Si aghlabu, yani si mara nyingi, lazima tuelewane, si aghlabu au sio ticha? Japo naona kuna matumizi lugha inatumika kama vile ndivyo sivyo, inatumika kinyume chake, si aghlabu. Kuna hivi Kiswahili vya kuzoea, sasa inabidi tufasiri kimazoea tu, lakini kuna maneno yanatumika shaghla baghla. Wacha tu bana, muda umetaraddadi. Muda unataraddadi kweli? Muda hauwezi kutaraddadi bana. Sababu taraddud ni ile shaka shaka, wasiwasi, ile ndo taraddud. Na hili neno lenye asili ya Kiarabu. Nimetaraddad katika jambo fulani, nimepata wasiwasi, nifanye nisifanye, kweli au sio kweli. Lakini muda hautaraddadi, tutafute kitu kingine sahihi. Tayib, ala kulli hal turudi hapa. Wala aidha baada 50 sana fi alghalib ala sahih, wala mwanamke hawezi kutoka haidh baada ya miaka 50. Mara nyingi yani inakuwaga hivyo, lakini ikitokea imetokea kinyume na hivyo, hatuwezi kukataa kwamba hapana, hiyo sio haidh, sababu yashavuka miaka 50. Hapana, kama sifa bado ni damu ya haidh, itakuwa ni haidh. وقد روي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت إذا بلغت المرأة 50 سنة خرجت من حد الحيض في الغالب، كما tulivyoeleza. Hii fi الغالب tunaweka sisi katika mlango wa sherehe. Idha balaghat almar'atu 50 sana, mwanamke anapotimiza miaka 50, kharajat min haddi alhayd, anatoka kwenye kile kiwango cha kupata haidh, anakuwa ameshavuka umri huo. Kwa hiyo hapa tumetambua bidaya alghalib ni miaka 9, lakini inawezekana kabla dhalika. Mwisho alghalib ni miaka 50, japo inawezekana baada dhalik. Almas'ala athaniya, jambo la pili, aqallu muddati alhaidhi wa aktharuha, muda mchache wa kupata haidh na muda mrefu zaidi, yani siku ngapi? Kipindi kifupi zaidi ni siku ngapi au masaa mangapi? Na kipindi kirefu zaidi ni kipindi gani pia? Qala as-sahihu, kilicho sahihi, annahu la hadda liaqallihi wala liaktharihi, hakuna ukomo wa uchache wake wala wingi wake. Inawezekana ikatoka maja tu, pumzi moja, ikawa ndio haidhi hiyo mara yani, na inawezekana ikatoka mfululizo, wiki moja, wiki mbili, inawezekana. Kwa hiyo uchache na wingi hakuna ukomo. Wa inma yurja'u fihi ila al'adati wal-'urf, rejea hapa ni mazoea ya watu tu, kwamba labda kuna huyu anatoka hivi, huyu anakuwa hivi, hiyo ndio rejea. Sababu ni damu ya maumbile na tabia, wanawake wanatofautiana katika maumbile yao na tabia zao. Almas'ala thalitha, kipengele cha nne, tuhitimishe leo na kipengele hiki, cha tatu afwan. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu nimesoma alafu nikaangalia kwenye kipengele cha nne, nilikuwa na wai nini sijui. Almas'ala thalitha, kipengele cha tatu, ghalibul haidhi, aghlabu ya muda wa haidh. Yani kwa mujibu wa wanawake ni kipindi gani ambacho ndio wengi wako katika mzunguko huo. Qala wa ghalibuhu sittun au sab'un, aghlabu inakuwa ni siku 6 au 7. Sawa sawa. Hii sio uchache wala wingi, aghlabu yani mara nyingi wanakuwa hapo.
Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Hamnata binti Jahsh, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam kumwambia Hamna bintu Jahsh, tahayadhi fi ilmi llahi sittata ayamin au sab'a, baki kwenye kipindi cha haidh kama vile ajuavyo Allah kwa siku 6 au 7. Huyo mwanamke alikuwa na jambo lake, nafikiri alisibiwa na istihadha, kwa hiyo damu zimechanganyika, hajui kipi ni kipi. Bwana Mtume akampa siku za hesabu, za kuhesabu hesabu siku 6 au 7. Thumma ightasili, kisha koga, wasalli 24 yawman au 23 yawman, kwa hiyo 6 au 7 kwa kila mwezi. Alafu endelea na swala kwa muda wa siku 24 au 23. Kama yahidhu an-nisa'u wa yatuhurna limiqati haidhihinna wa tuhrihinna, kama walivyo wengi katika wanawake kwamba wanaingia katika hedhi zao na kutahirika kwa nyakati zao, bimaana wengi inakuwa ni kati ya siku 6 mpaka siku 7. Kwa hiyo hii ndiyo aghlabu, kwamba katika monthly period aghlabu inakuwa siku 6 mpaka 7, lakini huu sio ukomo kwamba atakayevuka hizo basi anakwenda mbali, itakuwa sio haidhi tena hiyo, hapana. Aslan imekuja kwenye baadhi ya vitabu vya kimadhehebu aqallu alhaid yawmun wa layla wa ghalibuhu sittun au sab'un wa aktharuhu 15 yawman. Imekuja kwenye baadhi ya vitabu vya madhehebu ya kifiqhi, nafikiri hata madhehebu ya Kishafi, kama kumbukumbu haijanifanyia khiana, kwamba muda mchache wa haidh ni siku moja, 24 hours, aghlabu 6 au 7, muda mrefu ni siku 15. Kwa hiyo hii ikawa ni kanuni ya kimadhehebu inayotumika kwamba atakayetoka haidh akavuka siku 15, hiyo si haidh, itakuwa ni kitu kingine, labda itakuwa istihadha, yani damu ya maradhi. Lakini hii 15 inawezekana ikawa haina mashiko, haina dalili ya hivyo. Ndio maana kwenye uchache na wingi wakasema hapa la hadda liaqallihi wala liaktharihi, lakini kwenye aghlabu kuna hadda, kwa sababu tayari kuna maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban vitakuja vipengele kwamba haidhi ikiwa inatoka non stop, je, itakuwa ni haidh au itakuwa kitu gani? Yani ikivuka hii stage ya aghlabu 6 au 7 inakwenda tu, itakuwa ni kitu gani hicho? Tutakuja kuona mwishoni mwa somo hili insha Allahu taala, pale tutakapokuwa tunaizungumzia damu ya istihadha. Mara nyingi damu hii ndio inaleta mkanganyiko na damu ya haidh. Damu ya istihadha ni damu ya maradhi, na kuna sifa za kutofautisha kati ya damu ya haidh na damu ya istihadha. Takriban wanachuoni wanatofautisha kwa vitu vinne, kwamba ikiwa na wasifu 1, 2, 3, 4, 5, hii ni damu ya haidh. Ikiwa haina hivi vitu, ina vitu hivi, hii ni damu ya istihadha. Lakini si kila mmoja anaweza kutofautisha kwa sifa. Mwingine imeanza ndio imeanza hivyo, yani imeanza non stop. Kwa hiyo tutakuja kuona insha Allah taala fi hinihi tofauti iliyopo kati ya damu ya alhaidh na damu ya istihadha. Hivi ni vipengele vya awali kuelezea mwanzo na mwisho wa damu, muda wake mchache na muda wake mwingi na muda wake wa aghlab. Insha Allah taala majlisi ijayo tutaanza na almas'alatu rabi'a, ma yahrumu bilhaidh wan nifas, ni yapi ambayo mwanamke anaharamishiwa kuyafanya pale anapokuwa kwenye haidh na pale anapokuwa kwenye nifas. Leo tukomee hapa, lakini tupate mukhtasari wa kile tulicho kisoma. Tulianza mlango wa 9 chini ya kitabu Tahara, ambapo ilikuwa ni mazungumzo kuhusiana na najisi na jinsi ya kujitahirisha. Kipengele cha kwanza tulizungumzia najisi na aina zake mbili, na kwamba kuna najisi ya dhati, kuna najisi ya hukumu. Lakini pia tukaona aina tatu za najisi: nzito, nyepesi, ya kati na kati. Kipengele cha pili tukazungumzia baadhi ya najisi ambazo zimethibiti dalili kuwa ni najisi. Hapa tukataja Haja ndogo na haja kubwa ya binadamu, damu tiririka, tukaeleza yale tuliyoeleza. Mkojo au kinyesi cha mnyama asiyeliwa, mfano wa paka na panya, mnyama aliyekufa bila ya kuchinjwa, madhii, wadii pamoja na damu ya haidh. Na hapa hayajatajwa manii, si tukaulizana huko baadaye, sababu manii as-sahihi ni kwamba ni safi na ndiyo asili yetu sisi. Kwa hiyo kama yatakuwa sio safi, maana yake sisi wenyewe pia asili yetu chafu, na hiki ni kitu ambacho huwezi ukakikubali. Na hii anapoingia kwenye nguo tunaisafisha, lakini haina maana kwamba ni najis, bali kilichopo ni kitu ambacho haipendi kuonekana hivi. Mfano kamasi, kamasi najis eh? Lakini ni kitu nani anapenda kuona makamasi kamasi hivi? Ni kitu ambacho jicho yani halipendi kuona kitu hicho kikiwa waziwazi, lakini si najisi. Na ndio maana watu wanakula kamasi, wakubwa kwa wadogo. Hamli kamasi nyinyi? Uko ndani sasa haijatoka kwenye pua, lakini umevuta kutoka huko ulikokuwa. Maana njia ndio hizi mbili, hii itatokea hapa au itatokea hapa. Kwa hiyo ukiwa mfano ndani ya swala hii imetokea, unashushia tu. Ingekuwa najisi maana yake khalas umekula uchafu wewe. Lakini ni kitu kwa kukiona kwa macho hivi si kitu ambacho kinapendeza. Yani kinaashiria kwamba wewe hujali usafi hata wa muonekano. Taib, kadhalika tukaingia kwenye kipengele cha tatu, namna ya kujitahirisha kutokana na najis. Tunaposema najisi inapoingia kwenye sehemu, tunatakiwa kuiosha ile sehemu mpaka iondoke, na mara moja inatosha. Lakini inapoingia kwenye nguo au chombo, ikiwa ni najisi ya mbwa unaosha mara saba, moja unatumia mchanga. Lakini ikiwa ni najisi ya nguruwe unasafisha tu mara moja kiasi ya kuondoa ile athari yake. Na ikiwa ni najisi ya haja ndogo au kubwa ya mwanadamu inaoshwa kwa maji mpaka athari yake iondoke, na inatosha mara moja. Na katika mkojo wa mtoto wa kiume ambaye bado hajaanza kula chakula, tahara ya sehemu au nguo iliyoingiwa na mkojo huo ni kwa kurashia tu maji. Ama ngozi ya mnyama aliyekufa na ile hali nyama yake ni halali kama ingechinjwa, hiyo inatahirishwa kwa kusafishwa, usafishaji maalum. Tukaingia kwenye mlango wa 10, tukauanza kidogo kuzungumzia haidh na nifasi. Tukaona haidhi ni kitu gani na nifasi ni kitu gani, mwanzo wa muda wa haidh na mwisho. Sana sana inakuwa ni miaka 9 mwanzo na mwisho ni miaka 50, lakini inawezekana zikatokea hali zitakazopingana na kanuni hii. Kwa hiyo mlango uko wazi. Kipindi kifupi cha mwanamke kutoka haidh na kipindi kirefu, tukaona hakuna kipindi kifupi chenye ukomo huo wala hakuna kipindi kirefu cha ukomo, bali ni jambo ambalo linarudi katika mazoea na urfu kama ilivyo kwa wanawake. Tukamalizia na kipengele cha tatu chini ya mlango huu kwamba aghlabu sana sana, yani muda wa mwanamke kubaki katika kipindi cha haidh ni kati ya siku 6 mpaka siku 7. Hayo ndiyo ambayo tumeyadurusu leo kwa mukhtasar. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia maneno na kufuata yale yaliyo sawa. Allah turuzuku kufahamu, kuifahamu dini yake na atupe taufiki kuyafanyia kazi yale yaliyo tufahamisha. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.